Maombi ya kuponya historia ya maisha yako. Maombi ya kuponya historia ya maisha yako. Sasa historia ya maisha. Historia ya maisha ni muunganiko na mtiririko wa vipindi, nyakati na matukio yanayohusu maisha ya mtu tangu kutungiwa mimba, kuzaliwa, kukua na kufika mahali alipo. Sasa katika somo hili tunaangalia uponyaji, au msisitizo wa Roho Mtakatifu katika somo hili ni uponyaji. Lakini ni uponyaji ambao unagusa vyanzo vya matatizo. Matatizo ya kiafya, matatizo ya kiuchumi, matatizo ya kifamilia, matatizo ya aina yoyote ile. Hili somo linalenga kushughulika na vyanzo vyake. Lakini pia somo hili linazungumza uponyaji ambao unalenga kwenda kutatua matatizo ambayo yamekosa majibu kwa maombi ya kawaida au kwa maombi tuliyoyazoea. Sasa nilikupa kile kitabu cha Marko ile sura ya 9 mstari ule wa 14 mpaka wa 23. Marko 9:14 mpaka 23. Na katika maandiko yale tuliona habari ya mtoto au kijana ambaye alikuwa anasumbuliwa na tatizo la kuanguka linalofahamika kama kifafa. Na Yesu hakuanza kumwombea yule kijana, lakini kwanza aliuliza swali. Akamuuliza baba wa yule mtoto, huyu mwanao amepatwa na hii tatizo tangu lini? Na nikakwambia nia na madhumuni ya Yesu kuuliza swali la namna ile ni kwa sababu alikuwa anataka kutafuta historia ya tatizo. Kwa sababu akijua historia ya tatizo atajua chanzo chake ni nini. Akijua chanzo ataelewa kwa nini matokeo yako jinsi yalivyo. Lakini pia akijua historia atajua namna ya kumsaidia yule kijana vizuri zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Sasa matatizo mengi katika maisha tulio nayo, sio yote, lakini matatizo yaliyo mengi ambayo hayasikiagi maombi ya kawaida au hayasikiagi maombi ambayo tumeyazoea, huwa ndani yake yana msingi wa historia. Sasa ukisoma kile kitabu cha Wakorinto wa pili, waraka wa pili wa Wakorinto sura ile ya 5 mstari ni ule wa 17. Wakorinto wa pili sura ya 5 mstari wa 17, maandiko yanasema hivi: hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya. Hili ni jambo ambalo Mungu anataka tulijue, ya kitu kinachotokea mtu anapookoka. Kazi mojawapo ya wokovu ni kukupa mwanzo mpya, kukupa ukurasa mpya wa maisha. Kama ulikuwa na maisha yaliyochakaa, kama kulikuwa kuna nyakati zilizochakaa, unapoingia katika wokovu ndani ya Kristo Yesu, Mungu anakupa nafasi ya kuanza upya. Lakini hulioni jambo hili likitokea tu automatically. Ni kitu ambacho hakitokei tu hivi hivi. Mwanzo mpya unatokea kwa maombi. Kwa hiyo historia katika maisha yetu ni lazima tuingie nazo katika maombi, ni lazima tuzishughulikie katika maombi, ili hichi kitu au hii ahadi ya maisha mapya iweze kudhihirika katika maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa historia ya maisha nilikwambia inaanza tangu mimba inapotungwa. Historia ya mwanadamu yeyote aliyezaliwa na mwanamke inaanza tangu siku mimba yake inapotungwa. Ile siku, saa na dakika ambayo mimba inaingia katika tumbo la mwanamke, ndiyo historia ya huyo mtu inaanza kufanya kazi, au inaanza kutokea, au inaanza kuandikwa katika ulimwengu wa roho. Na nataka niliseme jambo hili kwa unyenyekevu, lakini pia katika hekima yote katika Kristo Yesu. Hakuna mimba ya kawaida. Hakuna mimba ya kawaida. Kila mimba inayoingia katika tumbo la mwanamke inakuwa imebeba kusudi la Mungu. Kila mimba inayoingia katika tumbo la mwanamke inaingia ikiwa imebeba mtu mkubwa. Kila mimba Inayoingia katika tumbo la mwanamke inaingia ikiwa imebeba mtu wa muhimu sana ambaye dunia inamuhitaji kwa ajili ya manufaa ya ufalme wa Mungu hapa duniani. Na kwa sababu hiyo, tumbo la mwanamke ni mlango ambao unatumika katika ulimwengu wa roho kupitisha roho zinazotoka mbinguni ili zije hapa duniani kwa manufaa ya ufalme wa Mungu. Na kwa sababu tumbo la mwanamke ni mlango, na maandiko yanatuambia waliponyanyua miungu migeni kulitokea vita wapi? Malangoni. Maana yake katika ulimwengu wa roho, eneo lolote ambako unaona kuna mlango, shetani huwa anasimama hapo ili kufanya vita. Na ndio maana Mungu alimwambia Kaini, akamwambia dhambi iko inakuotea mlangoni, nayo inakutamani wewe, walakini inakupasa uishinde. Maana yake katika ulimwengu wa roho, unapoona mahali kuna mlango, ujue shetani yuko anazunguka hapo, anafanya doria, anafanya doria, anafanya doria. Ni kitu gani anachokitafuta? Anatafuta kile kilichoko ndani kitoke, ili apate nafasi ya kuachilia uharibifu wake. Bwana asifiwe. Sasa kwa sababu shetani ni mpingamizi wa kitu chochote ambacho ndani yake kina mapenzi na makusudi ya Mungu, anaenda kuwahi matumbo ya wanawake. Kwa sababu vita yoyote ya kiroho kabla haijatokea katika maisha haya tunayoyaona, kabla haijatokea kwenye biashara, kabla haijatokea katika elimu, kabla haijatokea kwenye afya, msingi wake huwa inaanzia kwanza tumboni, inaanzia tumboni. Na nilikwambia vita ambayo shetani anaielekeza katika tumbo la mwanamke, au vita ambayo shetani anaielekeza kwa hii mimba iliyoingia kwenye tumbo la mwanamke, inakuwa ina malengo mawili. Lengo la kwanza, anataka kuharibu ile mimba, kwa sababu akiharibu ile mimba anakuwa amezuia lile kusudi la Mungu lisitokee na kuja hapa duniani. Hilo ni lengo la kwanza, kuharibu mimba. Na ndio maana maandiko yanasema hapata kuwapo tasa wala mwenye kuharibu mimba. Na maandiko yanatuambia kazi ya shetani ni kuiba, kuchinja na kuharibu. Kwa hiyo Mungu hafanyi kazi ya kuharibu mimba. Mungu hawezi akamtengeneza mwanamke akampa tumbo la uzazi ili lifanyike kama mlango wa kupitisha wafalme, ya kupitisha maraisi, la kupitisha mawaziri, la kupitisha watumishi wa Mungu, alafu Mungu huyo huyo atumike kuliharibu hilo tumbo. Mungu hafanyi hicho kitu. Na kama Mungu hafanyi hicho kitu, basi ni lazima shetani anahusika kwa 100%. Kwa hiyo unapokutana na mwanamke ambaye ana matatizo, akipata ujauzito, ule ujauzito unatoka, akipata mimba, zile mimba zinaharibika, uwe na uhakika 100% kitu kinachotokea katika ulimwengu wa roho ni huyu mama anapigwa vita katika ulimwengu wa roho, ili mapenzi ya Mungu, makusudi ya Mungu ambayo Mungu anataka yatokee hapa duniani kupitia kwenye tumbo lake yasiweze kutokea. Bwana asifiwe. Lengo la pili la shetani la kufanya vita kwenye tumbo au kwenye mimba inayoingia kwenye tumbo la mwanamke ni kupanda roho za uharibifu. Ni kupanda roho za uharibifu. Bwana asifiwe. Ukisoma kile kitabu cha Zaburi ile sura ya 58 nilikusomea jana, nataka niitaje hapa kidogo. Maandiko yanatuambia Zaburi ya 58 mstari wa 3b, maandiko yanasema, tangu tumboni wamepotea wakisema uongo. Tangu tumboni wamepotea wakisema uongo. Maana yake zipo roho ambazo huwa zinapandwa tangu tumboni, tangu tumboni. Na hizi roho zinaweza zikatoka kwa wazazi wenyewe. Maana yake aliyebeba mimba anaweza akatumika kuachilia hiyo roho kuingia katika tumbo. Lakini pia hizi roho zinaweza zikatoka kwa babu au zikatoka kwa bibi au zikatoka kwa walezi au zikatoka kwa watu wenye mamlaka katika eneo, watu wenye mamlaka katika familia, watu wenye mamlaka katika ukoo. Wanaweza wakaachilia aina fulani ya roho, halafu hiyo roho ikaingia katika tumbo la huyo mwanamke ikaenda moja kwa moja kwenye mimba ambayo huyo mwanamke ameibeba kwenye tumbo lake. Kwa mfano, jana nilikupa mfano wa roho za kukataliwa. Roho za kukataliwa huwa zinaanza mbali. Ukifuatilia historia, mtu anakuja kwako anakuambia, mimi ninasumbuliwa na roho ya kukataliwa. Unamuuliza swali, umejuaje kwamba unasumbuliwa na roho ya kukataliwa? Anakuambia, sina thamani kwenye jamii, nyumbani kwetu sitambuliki, nipo lakini kama vile sipo, kila ninachofanya hakisogei, mahali popote ninapoenda ninaonekana kama sina thamani yoyote, ninahisi nina roho ya kukataliwa. Muulize maswali zaidi, muulize maswali zaidi. Kama hajui, waulize wazazi wake, na utagundua ya kwamba kuna mahali hii roho ya kukataliwa ilianza. Na watu wengi sana roho za kukataliwa ziliingia katika maisha yao tangu mimba zao zilipoingia, na baba wa mtoto akasema, mimi huyo mtoto simtaki. Basi shetani akasema, ndicho kitu nilichokuwa nakisubiri. Anaingia, anaanza kumfuatilia yule kijana. Haitamzuia kukua, atakuwa. Haitamzuia kuzaliwa, atazaliwa. Haitamzuia kuishi, ataishi, lakini ataishi katika mazingira ya kukataliwa. Hilo ni jambo la kwanza la baba wa mtoto. Lakini kuna wazazi, mtoto wa kike anapokuwa amepata mimba, baba au mama, kwa sababu amekwazika na kile kitendo, anamfukuza yule mtoto, anamfukuza binti yake, anamwambia nataka utoke kwangu uende kwa huyo huyo aliyekupa huo ujauzito. Sasa Mungu unisaidie, mimi ninasimama hapa tu kulizungumza neno lako. Kitu ninachotaka kukisema hapa ni kwamba mwanamke anapokuwa amebeba mimba, katika ulimwengu wa roho kunakuwa kuna muunganiko wa nafsi yake na nafsi ya yule mtoto au na nafsi ya ile mimba iliyopo kwenye tumbo lake. Kwa hiyo wanaposema toka kwangu, toka kwenye nyumba yangu, nenda kwa huyo huyo aliyekupa mimba, katika ulimwengu wa roho sio tu kwamba unamfukuza binti yako, lakini pia unafukuza na kile kitu alichokibeba. Na ndio maana Mungu alipoona Yusufu anaanza kupata shida kwa sababu kamuona Mariamu ni mjamzito, malaika akatokea akamwambia Yusufu, usipate shida, huo ujauzito ni kwa uweza wa Roho Mtakatifu. Kwa hiyo usije ukafikiria kumwacha, kwa sababu utakapofikiria kumwacha na utakapofanya maamuzi ya kumwacha, si tu kwamba utakuwa umemwacha Mariamu, lakini utakuwa umekiacha na alichokibeba. Hilo ni kundi la wazazi. Lakini eneo la shule, mtoto anapopata mimba akiwa shuleni, mimi sina shida na utaratibu wa shule yoyote, sina shida na utaratibu wa kazi maofisini, sina shida na hayo. Mimi ninazungumza neno la Bwana. Mtoto wa shule anapopata mimba alafu akafukuzwa kwa sababu ya mimba yake, sio tu kwamba amefukuzwa mtoto, lakini pia kimefukuzwa na kile kitu kilichoko ndani yake, na ile mimba, ile roho iliyotoka mbinguni iliyobebeshwa kusudi la Mungu, nayo pia imefukuzwa pamoja na mama yake. Kwa hiyo hii roho ya kukataliwa inaanza pia kumfuatilia yule mtoto. Atakapozaliwa baadaye, ile roho inayo mahali pa kusimamia, na ndicho kitu ambacho shetani anakitafuta. Anataka sampo, anataka neno tu kwamba toka, hilo tu, hilo tu, ondoka, hilo tu, hilo tu, sikutaki, hilo tu, hilo tu, hii mimba si yangu, hilo tu, hilo tu. Akilikamata hilo, amepata mtaji wa kuanzia. Sasa kwa nini haya yanatokea? Nataka nirudie hii point. Haya yanatokea kwa sababu kuna uhusiano wa nafsi ya mama na mimba aliyoibeba. Jana nilikwambia mimba inapoingia katika tumbo la mwanamke ni roho iliyotoka mbinguni, iliyobeba kusudi la Mungu, iliyobeba maono ya Mungu, iliyobeba kila kitu ambacho Mungu anataka kije kifanyike hapa duniani.
Kwa hiyo unapomwona mwanamke ni mjamzito, ndani yake amebeba vitu vikubwa sana ambavyo vimeachiliwa kutoka mbinguni. Haijalishi hiyo mimba imeingia katika mazingira gani, haijalishi imeingia ndani ya ndoa, haijalishi imeingia nje ya ndoa. Mimi ninazungumza habari ya kusudi la Mungu, kwa sababu kama Mungu ameruhusu hiyo mimba ikaingia, hata kama iliingia kutokana na kubakwa, lakini maadamu Mungu ameruhusu hiyo mimba ikaingia, kwa sababu alikuwa na uwezo wa kuzuia isiingie, ana kusudi nalo. Sasa ile mimba, ile roho iliyotoka mbinguni ikaingia kwenye tumbo la mwanamke, huwa inakuwa ina muunganiko na nafsi ya huyu aliyebeba mimba, inakuwa na uhusiano wa nafsi na huyu mwanamke. Sasa nafsi ndani yake ina mambo makubwa matatu. Ndani ya nafsi kuna nia, akili, intellect. Ndani ya nafsi kuna hisia, na ndani ya nafsi kuna maamuzi. Kwa hiyo mwanamke anapokuwa na mimba, hisia za mwanamke zinaunganika na hisia za mtoto au za ile mimba iliyoko ndani yake. Akili yake pia inakuwa na muunganiko na kilichoko ndani yake. Sasa unisikilize, viko vifungo vya nafsi vinavyowatesa watu katika maisha haya ya sasa, lakini vilianzia tangu walipotungiwa mimba. Wapo wakina mama ambao walipogundulika wana mimba, hisia zao zikaanza kuvurugwa. Wapo wakina mama ambao walipogundulika wana mimba, maamuzi yao yakaanza kuvurugwa. Wanawake wengi sana wanapokuwa wamegundulika wana mimba, wanapita kwenye vipindi vigumu sana. Na nataka niseme hivi, jambo la namna hiyo ni jambo lenye misingi yake ya kiroho. Ni mpango halisi kabisa wa shetani wa kuharibu kusudi lililopo ndani ya tumbo la yule mwanamke. Kwa sababu anakuwa makini sana shetani. Akipoteza hiyo nafasi hapo, ana uhakika hataipata mahali pengine. Kwa hiyo anakuwa makini sana. Akigundua tu umeshapata mimba, tayari yule baba nyumbani anaanza kuwa mkorofi. Baba nyumbani anaanza kuwa mkatili. Yule mwanaume ambaye alimpa mimba huyu mwanamke tayari anaanza kufanya vitu ambavyo havijakaa sawa. Ni kitu gani ambacho shetani anakiwinda? Anakiwinda kitu kikubwa sana cha kuharibu kusudi la Mungu. Kwa hiyo anamtumia huyu mwanaume kuharibu hisia za huyu mama, na kwa sababu huyu mama hisia zake zimeunganika na mtoto aliyembeba, kwa hiyo zile stress anazompa huyu mama pia zinaingia kwa nafsi ya yule aliyembeba. Na ndio maana ukifuatilia wataalamu wa masuala ya saikolojia na afya ya akili, wanakuambia kuna kiwango cha msongo wa mawazo cha kawaida, lakini kuna kiwango cha msongo wa mawazo ambacho kinatoka mbali kwa wazazi. Anakuambia hii kiwango hiki, hii depression si ya kawaida. Mama yako aliwahi kuwa na depression? Anakuuliza ni kitu gani kimetoka? Kimeanzia mbali, lakini shetani aliwahi katika mimba. Hilo ni moja, vifungo vya nafsi. Kuna watu wanateseka katika maisha ya leo kwa sababu nafsi zao ziliwekewa vifungo kutokana na mazingira ambayo mama zao walipokuwa wamebeba mimba zao walikuwa wanaishi. Na ndio maana maandiko yanasema walijifunza kusema uongo tangu wako tumboni mwa mama zao. Nafsi ya mama ina muunganiko na nafsi ya mtoto wake. Kwa hiyo mama alipokuwa anakaa katika mazingira ya watu wanaozungumza uongo, yale maneno ya uongo pia yakawa yanaenda kuingia kwenye nafsi ya mtoto wake. Kwa hiyo kitoto kinazaliwa kinajua kusema uongo. Hakijajifunza popote, ila kimejifunza kutokana na mazingira ambayo mama yake alipokuwa na mimba alikuwa anapenda kukaa. Na ndio maana mwanamke anapokuwa tayari ni mjamzito, unapogundua ya kwamba umebeba kitu kisichokuwa cha kawaida, unapogundua ya kwamba umebeba roho iliyotoka mbinguni moja kwa moja, iliyobebeshwa nguvu za Mungu, iliyobebeshwa makusudi ya Mungu, huwezi tu kukaa mahali popote.
Kwa sababu ndani yako umebeba maono makubwa. Ndani yako umebeba maono makubwa sana kwa ajili ya vizazi vingi vinavyokuja mbele yako. Huwezi kumsikiliza tu mtu yoyote. Lazima ukae katika mazingira ambayo kile ulichokibeba ndani kinaweza kikalindwa. Na ndiyo maana mpendwa katika KRISTO YESU, na ndiyo maana Mariamu alipogundua ya kwamba ana mimba na alikuwa bado ni mwanamke ambaye hajaolewa, watu pale mtaani walishaanza kuzungumza maneno, watu walishaanza kuzungumza chokochoko. Maandiko yanasema Roho Mtakatifu akamwongoza Mariamu kwenda kwa alipofika maandiko anasema, niliposikia sauti ya kuamkiwa kwa kitoto kilichoko ndani yangu kiliruka kwa furaha. Katika maisha haya unahitaji kuishi na watu ambao watajua kutunza kile kilichoko ndani yako. Wakina mama wengi sana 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 wamepata mimba kwenye mazingira magumu, wamepata mimba kwenye mazingira yenye mateso, wamepata mimba kwenye mazingira yenye machozi, na shetani alihakikisha hilo jambo linatokea ili kupanda mbegu katika ile mimba iliyoko ndani yao, ili mtoto atakapokuja kuzaliwa tayari anazaliwa akiwa na kifungo kwenye nafsi yake. Shetani anaangalia mbali, anaangalia mbali. Bwana asifiwe. Hivyo ni vifungo vya nafsi, lakini vipo vifungo vya kiagano. Ninakupa tu mambo, kesho Mungu akitupa nafasi nitakupa mikakati ya namna ya kuomba, alafu Ijumaa tutaomba. Vifungo vya kiagano. Jambo la pili ni vifungo vya kiagano. Vifungo vya kiagano vinaanzia tumboni. Vifungo vya kiagano vinaanzia tumboni. Watu wengi sana vifungo walivyo navyo vina misingi ya maagano, lakini maagano hayo yalianzia tumboni. Kabla hata hawajatoka kwenye matumbo ya mama zao, walishaingizwa kwenye maagano. Kwa hiyo unaomba naye sasa hivi hapa, pepo linatoka lakini linarudi. Kwa nini? Tuna agano naye kabla hajazaliwa. Tuna agano naye kabla hajatoka kwenye tumbo la mama yake. Tuna agano naye alipotungiwa tumimba, tuna agano naye. Kwa hiyo huyu ni wa kwetu. Unatutoaje? Unatufukuzaje? Tulikuwa tunamfahamu kabla hajatoka kwenye tumbo la mama yake. Tulishakabidhiwa maisha yake, tulishakabidhiwa nafsi yake. Unatutoaje? Unatuonea? Tuache, tuache. Unisikilize. Kuna vyakula, emsema vyakula. Kuna vyakula vya kiagano ambavyo shetani anavitumia ili kwenda kuchafua kusudi la Mungu lililopo kwenye mimba ambayo mwanamke ameibeba kwenye tumbo lake. Anatumia chakula. Ukienda katika ulimwengu wa roho upande wa nuru, unaona Yesu anasema damu yake ni damu ya agano. Lakini pia unaona Yesu anazungumza habari ya kunywa damu yake, lakini pia anazungumza habari ya kuula mwili wake, aulae mwili wangu na kuinywa damu yangu. Mahali popote ambapo kuna agano au kuna element za agano, huwa kuna kula na kunywa. Sasa mtoto au mwanamke anapokuwa ana mimba kwenye tumbo lake, kati ya mbinu mojawapo ambazo shetani anazitumia ni kupitisha maagano kwa yule mtoto, ya kumkamata yule mtoto kupitia kwenye chakula. Na haya ni mambo ambayo tumeyapa uhalali, tunasema ni vitu vya kawaida. Kwanza, huyu mama unaona anakula sana udongo. Nitakueleza maana yake nini kiroho. Anakula sana udongo. Unisikilize mpendwa katika KRISTO YESU. Tumbo ni kwa ajili ya chakula, halikuumbwa kwa ajili ya kula udongo. Kuna vitu vya kutisha sana kwenye udongo, nitakueleza utaelewa. Udongo anamsukuma huyu mama kula makaratasi. Ni mama amepata mimba, mwanamke mjamzito, amebeba kusudi la Mungu kwenye tumbo lake, lakini anakula makaratasi, anamaliza daftari. Na watu wanaomzunguka wanasema ni kitu cha kawaida, unajua ni mama kijacho. Wanaenda wanamnunulia madaftari mengine, wanampa counter books for choir. Anakula makaratasi, anakula magazeti, mume wake anamletea mengine, anampigia na simu, baby niletee gazeti jingine. Mungu aturehemu. Kitu kingine, pombe. Na anasema kabisa, unajua kijacho ana hamu sana ya pombe. Kwa hiyo anakesha yuko bar, anakunywa pombe.
Na jamii ikishagundua kwamba ni mama mjamzito, wala haisikii vibaya, wala haisikii ukakasi kusema jamani, hichi kitu hakijakaa sawa, hichi kitu hakijakaa sawa. Anasema wewe hujui kwamba huyo ni mjamzito. Kwa hiyo shetani ananyanyua watetezi wa kumtetea shetani ili kumfunga yule mtoto atakapokuja kuzaliwa, tayari anazaliwa anacho kifungo kwenye maisha yake. Na wengi wametokea huko. Wazazi wao walipokuwa wana mimba walikuwa wanakula sana udongo bila kujua huo udongo wameutoa wapi, na hiyo ardhi ilikuwa inanena nini, bila kujua hiyo ardhi anayotafuna na kuimeza ndani yake ilikuwa imefungiwa maagano gani. Anabugia, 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 anabugia. Baada ya muda ile nafsi inasema, sasa nasikia vizuri. Hiyo ni pepo. Kitu kingine, damu, damu, damu. Ziko mila ambazo mwanamke akishabeba ujauzito, kunywa damu ni sehemu ya maisha, kwamba lazima unywe damu kidogo. We ni mzazi sasa, hata kama hujazaa we ni mzazi. Kuna aina ya nyama lazima ule. Sasa iko mifano mingi, lakini kitu ambacho nataka ukipate ni kwamba vyote hivi vinaenda kuunganisha nafsi ya mtoto katika maagano ya uharibifu. Sema amen kama una amani ndani ya moyo wako. Jambo la mwisho ambalo nataka nilizungumzie leo kutokana na muda ni ndoa. Emsema ndoa. Kufunga ndoa ukiwa na mimba. Kufunga ndoa ukiwa na mimba. Na hili ni jambo ambalo limezoeleka sana na limekuwa likifanyika sana katika maisha haya. Nafsi ya mtoto imeunganika na nafsi ya mama yake anapokuwa yuko tumboni bado. Kwa hiyo kama ukimwambia toka nyumbani kwangu, maana yake hujamfukuza yeye peke yake, umemfukuza pamoja na mtoto wake. Na ile roho ya kukataliwa inamfuata pamoja na mtoto wake. Na ukisema leo ninakuoa, maana yake hujamuoa yeye peke yake, umemuoa mpaka na mtoto aliyeko tumboni mwake. Nafsi inapokea ndani, yule mtoto anajua, ninapokea, napokea, napokea. Miaka hii ya sasa unaona watu wanasumbuliwa sana na matatizo ya ushoga. Wameatoa wapi? Ni mtoto wa kiume. Kuna kitu kilipandwa kabla hajatoka tumboni. Shetani alishaona mbele akasema, huyu ninamuwahi mapema, ninamuwahi mapema, ni mke wangu. Haijalishi ni wa kike, haijalishi ni wa kiume, ni wangu, ni wangu. Anamdaka hapo. Watu wengi sana sasa wanasumbuliwa na ndoto za mume wa kiroho, mke wa kiroho, lakini chanzo chake kilianza tangu mimba zao zilipotungwa katika matumbo ya mama zao. Kwa hiyo wanaposema ninakupokea wewe mke wangu, unazungumza na watu wangapi? Unazungumza na watu wawili. Unazungumza na huyu aliyebeba, lakini unazungumza na aliyebebwa pia. Bwana asifiwe. Uwe na amani ndani ya Kristo Yesu. Mungu anataka kutuponya. Maombi ya kuponya historia ni lazima yachimbe mpaka kilindini, ili tujue hii tatizo limeanzia wapi, ili tujue kwa nini kila siku unaota unazini. Tumeomba jana vizuri ukafunguka, kesho unanipigia simu unasema mtumishi, nimeota ninazini tena. Tunaomba, tunafunga na kuomba siku 7, siku 21, siku 40, baada ya wiki bado unaota unazini. Lazima tuangalie sasa historia. Lazima kuna mahali ambapo shetani alipanda mbegu, na hiyo mbegu ndiyo ambayo anaidai. Unisikilize mpendwa katika Kristo Yesu, kile kiapo ambacho wanandoa wanakitoa hapa madhabahuni, kile kiapo ndicho ambacho shetani anaendelea kukifuatilia katika maisha ya yule mtoto aliyekuwa katika tumbo la mwanamke alipokuwa amesimama hapa madhabahuni akisema ninampokea huyu mwanaume, bila kujali kwamba tumboni mwake amebeba pia mtoto wa kiume. Anasema ninampokea huyu mwanaume. Ile roho inafuatilia kile kiapo ulichokisema, kwa sababu pale ulisimama kama mwakilishi wake, kwa sababu alikuwa hawezi kuzungumza kwa kinywa chake. Kwa hiyo alikuwa anategemea kinywa chako kizungumze kwa niaba yake, na kwa sababu ulisimama kama mwakilishi wake, shetani anafuatilia hicho kiapo na anafuatilia maisha yake yote mpaka atakapopatikana mtu wa kuja kuchimbua historia na kujua kwamba kuna mahali palikuwa hapajakaa sawa tangu ulipotungiwa mimba, ngoja tupafungue hapa. Bwana asifiwe. Na Roho Mtakatifu anataka kutufungua wapendwa, ninaomba muwe na amani.
Na wewe unayetusikiliza kupitia mtandao wa YouTube au kupitia WhatsApp, mahali popote pale ulipo, ninaomba uwe na amani wala usiogope. Mungu anapoleta neno kwa ajili ya kutusaidia, analileta kama dawa kwa ajili ya kutuponya na kututoa katika vifungo, lakini pia kututoa katika maangamizo yote. Uwe na amani, uwe na amani, uwe na amani katika Kristo Yesu. Mandiri karabashindiri katarabasika. Ninaomba usimame kwa miguu yako. Msema Bwana Yesu, Bwana Yesu, asante kwa siku ya leo. Asante kwa neno lako. Asante kwa uaminifu wako. Asante kwa kunipenda. Asante kwa kuniwazia mema. Niko tayari kupona kwenye historia ya maisha yangu. Nipo tayari kupona kwenye historia ya maisha yangu. Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, ninajifunika kwa damu ya Yesu. Ninajifunika kwa damu ya Yesu. Katika jina la Yesu. Amen. Mungu awabariki.